Kutoka kwa Mange Kimambi ni moja ya taarifa ambayo of course watu wengi sana wameipokea kwa masikitiko makubwa, especially wale ambao wamekuwa wakimfuatilia sana huyu bidada. Ni mwanaharakati of course, lakini kuna jambo baya limeweza kumkuta na especially ni mtoto wake ambaye ameweza kukutwa na hilo swala ambalo yeye ameweza kuliaddress kwa public ama kwa watu wake ambao wamekuwa wakimappreciate sana, kueleza juu ya situation ambayo imeweza kumkuta mtoto wake. And kwa taarifa zilizopo tu ni kwamba mtoto wake hali yake sio shwari, japokuwa yuko hospitalini na anatibiwa. So kuna mengi ambayo ameweza kutokea, ila niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa story kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi na kwa situation ambayo ilikuwa inaonekana ipo, kwa sababu ya reaction yake inaonekana ni dhahiri kwamba mwanae basi yuko katika hali ambayo sio nzuri, kwa sababu Mange Kimambi amekuja kuongea na pia akaandika huku akiwa analia kuonyesha jinsi gani ambavyo hili swala limeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa taarifa kuhusiana na mtoto wa Mange kwamba yuko hospitalini iko hapa na kile ambacho kinamsumbua ama nini ambacho kimeweza kumpata mpaka mwisho wa siku akakimbizwa hospitalini, basi yote nitaweza kukupa hapa in case wewe ni mmoja tu ambao pengine hamjabahatika kukutana na ile post ambayo ameweza kuandika Mange, lakini pia hata kile alichokuwa anakiongea, japokuwa ameongea kiufupi akashindwa kumaliza, akaja akaandika baadaye. So niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuambia yote ambayo ameweza kujiri na kuhusu nini ambacho kimeweza kumpata mtoto wa Mange Kimambi. Lakini point ya msingi, naomba nikukumbushe tu kwamba muda wangu pengine unaweza kuwa umeguswa na hili swala na unampa pole na vitu kama hivyo hapo hivi. Sasa kama nani miongoni, basi onyesha upendo tu kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho kimeweza kumtokea mtoto wa Mange Kimambi. So kama ni miongoni mwa watu ambao mmeguswa, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo tuanze sawa mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu kweli wote juu ya kila ambacho hasa hasa ameweza kukiandika, kwa sababu kwenye kuongea hakuweza kumaliza kutokana na kwamba hakuwa katika mudi nzuri, lakini pia ni kama vile hisia zilimzidia, akajikuta analia zaidi badala ya kuongea. So Mange Kimambi bwana, tunafahamu kwanza kabisa mambo yake tumekuwa tukiyafahamu ambayo amekuwa akiyafanya. Watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia, lakini sasa awamu hii bwana imekuja kutokea taarifa ile ambayo imeonekana kuibua hisia za watu wengi sana, lakini pia watu wakawa wanashangaa na wengine wamebaki na taharuki, alama za kuuliza na vitu kama hivyo. Ni kuhusu mtoto wake ambaye kwa namna alivyomtaja pale, huyu mtoto amemtaja jina la Kenzo. And of course nadhani atakuwa mtoto wake wa kwanza wa pili. Amemtaja Kenzo pale kwamba ni mtoto ambaye yuko hospitalini sasa hivi na anapata matibabu, ameweza kuwekewa drip za maji pia, lakini pia matibabu mengine yanaendelea. Alikuwa yani kiufupi alikuwa amelazwa ICU wodi namba 4 kitu kama hicho, kwa mujibu wa vile alivyokuwa ameandika, na anasema kwamba inasemekana huyu mtoto ameweza kupata mshtuko wa ghafla, alafu walivyoenda kumpima wakaenda kukuta kwamba huyu mtoto ana upungufu wa maji, lakini kuna baadhi ya dalili ambazo zinaonyesha mpaka sasa hivi kuna ugonjwa mwingine ambao hawajaweza kutambua, kwa sababu imefika hatua wamempa drip za maji akaonekana yuko okay, maji yakaonekana yapo ya kutosha, lakini baadaye sasa hali ikawa kama vile haibadiliki na akawa anaonekana mtoto yuko na hali mbaya, lakini kila wakipima vipimo havileti majibu ya kile ambacho watu amini walikuwa wanategemea madokta kwamba pengine kunaweza kuwa kuna ugonjwa fulani, kitu ambacho kimezidi kuongeza hofu zaidi kwa Mange Kimambi. Akasema kwamba wamwombee mtoto wake aweze kupata afya njema, kwa sababu tunafahamu uchungu wa mtoto si kitu cha mchezo kabisa. Kwa kuona mpaka Mange analia ni dhahiri kwamba jambo limekuwa kubwa zaidi kiasi cha kwamba mambo yanaweza kaa ni mabaya huko. That's why ikaja kusema kwamba anahitaji sana mtoto wake aombewe, na anasema kwamba huenda anahisi kwamba mtoto anaweza akawa amerogwa, kwa sababu haiwezekani wakawa wanapima vipimo vyote wanafanya, lakini mtoto haonekani kuwa na dalili ya ugonjwa ambao wowote ambao unamfanya anakuwa anaonyesha vile vitendo ambavyo anavyoonyesha na hali yake kutokuimarika kukaa sawa. Amefanyia vipimo vingi sana kwa inavyosemekana, lakini pia ukiangalia hospitali za wetu ziko vizuri zaidi kuliko za huku kwetu. So maana yake kugundua tatizo kwao ni chap sana kutokana na teknolojia zao ziko juu zaidi. Lakini mpaka kufikia muda ambao Mange alikuwa anaongea, akasema kwamba mtoto wake bado hali yake alikuwa hajarecover, ingawaje amewekewa drip za maji na baadaye ikaonekana maji yanayo ya kutosha, lakini dalili za ugonjwa zikawa hazionekani mpaka kufikia wakati ambao alikuwa anaongea. So nitakuwa nazidi kukuletea updates hapa kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea, na kama kutakuwa kuna update mpya mimi nitakuwa nakuletea hapa hapa kupitia channel yetu. Sasa wewe Cha kufanya ni kitu kimoja, tuonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapa, ili mwisho wa siku nikikuletea video inayofuata basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata na kujua nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea. Tazama chini ya video hapo hivi, kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo utalike video, kisha kwenye comment section tuambie umeguswa vipi na hili swala, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.